Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mtoto manusura wa usafirishaji haramu binadamu asimulia kisa cha kutisha kuhusu maisha yake. Asilimia 90 ya wananchi wote wa Bhutan wenye umri wa kupatiwa chanjo tayari wamepatiwa chanjo ya korona. Na katika mashinani tutasikia kutoka kwa balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Karibu. Ni Alhamisi ya Julai 29 mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Kuelekea siku ya kimataifa ya usafirishaji haramu binadamu, tunakwenda nchini Burundi ambako mtoto mmoja wa kike anasimulia jinsi wakati ana umri wa miaka 12 aliuzwa kwa gharama ya bia ili kutumikishwa kingono katika nchi jirani ya Tanzania. Assumpta Massoi anafafanua zaidi.
Carambwira ngo urageze, jice ndavyanka, maze kuvyanka
Ni Elizabeth huyu, si jina lake halisi, akisema alinichukua kwa nguvu na kunirusha kitandani. Nilijaribu kukataa, lakini nilishindwa na alifanya alichotaka. Nilikuwa bado mtoto. Kisha akasema nakuacha, na akafungua mlango. Mtoto huyu ni manusura wa usafirishaji haramu ambaye alikumbwa na kisanga hicho baada ya kuahidiwa ajira. Wazazi wake walitengana akiwa bado tumboni mwa mama yake. Baba wa kambo akamkataa na kulazimika kuishi kwa babu na bibi. Katika mahojiano na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM nchini Burundi, Elizabeth anasema maisha yalikuwa magumu, akaamua kuhamia kwa rafiki ambako nako alipata taarifa ya kuwepo kwa mwanamke anayesaidia watu kuvuka mpaka hadi Tanzania na kupata kazi. Nchini Tanzania alifikia mkoa wa Kanda ya Ziwa ambako anasema nilipelekwa kwenye familia moja ambayo alinitambulisha kwa mwanamume mmoja ambaye niliambiwa ndiye atakuwa mume wangu, nami nikawaambia siko hapa kwa ajili ya ndoa. Elizabeth anasema walinicheka sana na kisha wakanipeleka kwenye baa. Mimi sikunywa pombe. Tuliporejea usiku, wakaniambia naweza kulala kwenye chumba cha huyo mwanamume mlango wa pili. Nilipokataa, walisema mtoto wao mmoja anisindikize, kumbe ulikuwa mtego. Tulipofika, yule mwanaume alimwambia yule msichana amletee bia na badala yake alifunga mlango kwa nje, nikabakia ndani. Mwanaume huyo alimwambia hata kama utakataa kuolewa nami, tayari nimekulipia mahari ya bia usiku.
narayikomye gusa nta na kimwe.
Elizabeth anasema usiku ule nilipofungiwa ndani na mwanaume aliyekuwa ananibaka, nilipiga kelele, lakini hakuna mtu alifanya chochote. Kila mtu alifahamu kinachoendelea, lakini walikuwa ni ndugu zake. Baada ya kumbaka na kutambua ni mtoto, alimtupa nje na hakuwa na pa kulala. Alitembea nyumba hadi nyumba kusaka ajira, lakini watu walihofia kwa kuwa ni mtoto na serikali ya Tanzania hairuhusu ajira kwa watoto. Hatimaye jirani mmoja alimtambulisha kwa shirika la kiraia la Kiwohede linalosaidia watoto kama yeye, na ndio waliomuunganisha na IOM na kurejea Burundi. Sasa Elizabeth ana umri wa miaka 16, anapata mafunzo ya ushoni hadi atakapokuwa na umri wa kuajiriwa, na matumaini yake ni kwamba ataweza kujitegemea kwa ajira hiyo ya ushoni.
Kiwango cha utoaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona au COVID-19 nchini Bhutan huko barani Asia kimefikia asilimia 90 ya wananchi wote wenye umri wa kupatiwa chanjo hiyo. Kampeni ya utoaji chanjo imefanywa na serikali ya Bhutan kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Lea Mushi anatujulisha kilichofanikisha hatua hiyo.
Video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF inaanza kwa taswira ya Bhutan, nchi iliyozungukwa na milima ya Himalaya, ikiwa katika eneo lisilozidi kilomita 40 na imepakana na India na China. Wahudumu wa afya wakiwa wamevalia mavazi mahususi ya kujikinga na korona, wakiwasili na chanjo kwa ajili ya kupatia wananchi ambayo tayari wapo kwenye msururu. Akizungumzia kampeni ya chanjo dhidi ya korona, mwakilishi wa UNICEF nchini Bhutan, Dr. Will Parks, amesema tunaipongeza serikali ya kifalme ya Bhutan kwa kukamilisha awamu ya pili ya kampeni ya kutoa chanjo nchi nzima. Matokeo ya kazi nzuri ya serikali ni asilimia 90 ya watu walio katika umri wa kupatiwa chanjo nchi nzima wamechanjwa, na bado zoezi la utoaji chanjo kwa watu wakiwa majumbani linaendelea Mpaka Julai 31. Bila shaka kutakuwa na ongezeko la waliochanjwa wiki chache zijazo. Uongozi mahiri wa mfalme wa nchi hiyo Je Khenpo kwa kushirikiana na viongozi wenzake, vijana pamoja na wadau wa maendeleo vinaelezwa kuwa ndio nguzo ya mafanikio hayo, ambapo watoa huduma 2401 walitawanywa milimani kuwapatia chanjo wananchi. UNICEF kama mdau imesaidia katika kutoa majokofu ya kuhifadhi chanjo, kuwezesha usafirishaji wa chanjo kwa haraka ikiwemo kutumia helikopta, huku watoa chanjo wakipatiwa mikoba yenye uwezo wa kuhifadhi baridi wakati wanafuata watu majumbani kwa ajili ya chanjo ya COVID-19. Bhutan imepata chanjo kupitia mfuko wa Umoja wa Mataifa wa mgao wa chanjo COVAX, ikiwa ni msaada kutoka Marekani, China, Denmark na India. Bhutan imekuwa mfano wa nchi yenye kuleta matumaini kwa kufanikiwa kwenye shughuli nzima ya utoaji chanjo, ikionyesha ni namna gani nchi inavyoweza kujilinda na hatari ya janga la korona linalozidi kugharimu maisha ya watu na kuziacha familia katika mashaka makubwa.
Na punde katika mashinani tutakutana na balozi mwema wa UNHCR ambaye amefanya kazi na shirika hilo kwa miaka 34. Tafadhali kaa nasi.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya makala, video pamoja na maelezo. Na tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Mimi ni Arnold Kayanda. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limekuwa msaada mkubwa katika sekta ya afya nchini Zambia wakati wa ugonjwa wa COVID-19 nchini humo na vile vile hata kabla ya janga hili kuikumba dunia. Na sasa wameboresha vituo vya afya vya mama na mtoto. Taarifa ya Moses Mgase inaeleza zaidi.
Welcome to George Clinic.
Ni Daktari Rogers Mwale, mtaalamu wa afya wa UNICEF nchini Zambia, akitukaribisha katika kliniki ya mji eneo la George kwenye viunga vya mji mkuu wa Zambia, Lusaka. Daktari huyu anasema eneo hili ni moja ya maeneo yenye msongamano wa watu nchini hapa. UNICEF imekuwa ikifanya shughuli zake hapa kuisaidia Wizara ya Afya ya Zambia kutoa huduma za afya kwa wanawake na watoto ili kuhakikishia watoto wanakuwa na mwanzo mzuri katika maisha. Bridget Banda ni mhudumu wa afya katika kituo hiki cha afya cha George, anasema:
We've seen the impact really.
Tumeona matokeo kweli, jamii yetu inafaidika na hii huduma na kuzalisha kwetu kumeongezeka. Hivi sasa tunaweza kusaidia wanawake takribani 400 na kitu hivi kwa mwezi.
In a month.
UNICEF imeboresha miundombinu katika vituo hivi vya afya vya Lusaka na Copperbelt, ambapo wameboresha miundombinu ya maji, vifaa, ujuzi wa wafanyakazi na hali ya ujumla ya vituo hivi, na matokeo yamekuwa chanya. Leni Mukupa, mnufaika wa mabadiliko haya, na sasa amekibeba kichanga chake baada ya kujifungua hivi karibuni. Hapa anakumbuka hali ilivyokuwa kabla ya msaada kutoka UNICEF.
Nalishileko last time 5 years ago.
Mara ya mwisho nililazwa hapa miaka 5 iliyopita. Sasa ninaweza kuona tofauti kati ya wodi ya zamani na sasa. Kipindi cha nyuma nafasi kati ya kitanda na kitanda ilikuwa haitoshi. Tulikuwa tunalazimika kuweka matandiko yetu sakafuni, vyoo havikuwa visafi. Tofauti nyingine niliyoiona katika wodi za zamani, nisingeweza kukaa muda mrefu baada ya kujifungua. Nilijifungua saa 12 asubuhi, nikaruhusiwa saa 4 asubuhi kwa kuwa nafasi ilikuwa haitoshi. Lakini wakati huu nimejifungua jana saa 12 dakika 40 jioni na bado nipo kusubiri wauguzi wafuatilie afya yangu mimi na mtoto. Ninaishukuru serikali na UNICEF kwa kuboresha wodi ya wazazi.
Pafyo ba government na ba UNICEF bachita.
Mhudumu wa afya Bridget anarejea akisema.
All services are actually free and we
Kimsingi huduma zote ni bila malipo na tunajisikia vizuri kufanya kazi katika mazingira kama haya kwa sababu yanatuhamasisha kufanya kazi na kuwahudumia wanawake, kwa sababu kabla ulikuwa unalazimika kuungaunga vifaa vya kutumia, lakini hivi sasa tuna vifaa, tuna maarifa. Kwa hivyo unahamasika kufanya kazi kwa sababu unavyovihitaji kufanya kazi. Unafanya kazi katika mazingira safi na unaweza kuelewana vizuri na wanawake.
well with the women.
Na sasa katika mashinani tuungane na balozi mwema wa maisha Barbara Hendricks, mwimbaji kutoka Marekani ambaye amefanya kazi kwa kujitolea na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kwa miaka 34.
All the refugees that I have met want to return.
Wakimbizi wote ambao nimekutana nao wangependa kurejea nyumbani.
They want to return to their families, their country, their culture.
Wanataka kurudia familia zao, nchi zao na utamaduni wao, lakini hawana chaguo hilo kwa wakati mwingi.
But they don't have that choice all the time.
Nilipoanza kulikuwa na wakimbizi waliofurushwa takriban milioni 5.
When I started, there were about 5 million refugees displaced.
Leo kuna wakimbizi takriban milioni 80.
Today, there are more than 80 million.
Unaweza kuniuliza, je, hilo halikukatishi tamaa?
You might ask me, isn't that discouraging?
Kwa kuangalia takwimu hizo, ndiyo inakatisha tamaa.
Just looking at those figures?
Lakini naangalia mbali ya takwimu, naangalia nyuso zao, nakumbuka nyuso zao, nyuso za akina mama, nyuso za watoto na matumaini walionayo kwa ajili ya mustakabali wao, matumaini waliokuwa nayo licha ya mazingira magumu yanayowakumba.
Yes, of course it is. But I just don't look at the numbers. I look at the faces. I remember the faces, the faces of the mothers, the faces of the children, and their hope that they have for their future, that they continue to have in spite of some of the most difficult situations that they're faced with.
Shukran Barbara Hendricks kwa ujumbe huo. Na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.